Heavenly Breath TV, welcome home.
Kukosa maarifa. Maarifa inapatikana wapi? Inapatikana kwa neno la Bwana. How many times have you eaten kutoka tarehe 25 mpaka tarehe 1? Can you count how many cups of tea you have drunk or milk? And how many times have you read the word of God? That is same period. How many minutes have you prayed? Sema hawezi linganishwa kwa sababu shida yetu ni mwili. Fanya hivi. Shida yetu ni mwili. Na atakayependa mwili huu atapoteza uzima wa milele. Kuna wakati nilikuwa nasema nikiwa nalala mahali, nikaangalia our elder brother alikufa akiwa na 82. Sasa mimi nimeingia 81. Kama nitaenda kama ndugu yangu nambakisha mwa. You must be careful. When si wewe ndio unasema ati Jesus is coming now now. The same way kifo kinakuja. Tunaelewana nyinyi? I want you to wake up. Msitembee kama watu ambaye hawaoni. Afadhali upofu wa mwili kuliko upofu wa kiroho. Manake mtu akiwa na upofu wa mwili anaweza toa instructions kwa sababu iko very rich spiritually. Anaweza hata linda, anaweza hata tunza watoto wake akiwa haoni. We have a cousin ambaye haoni na yeye ndio hupikia watoto wake. Anajua mahali nyungu iko, mahali kijiko iko, mahali kila kitu iko, na anapikanga na chakula watu wanakula wakiwa na macho mbili hivi. Na imepikwa na mtu haoni na hii mwili. Anaonaga huko ndani. God is a wonderful God. Akikunyima mkono, how many people have seen watu wakila chakula akitumia mguu? Si umeshaona? Ukikosa hiki, Mungu anainua kingine. Na ndio mimi huambia wale watu ambaye hawana watoto, wasije wakajisikia wamenyimwa kitu na Mungu. Ukatafute mtoto wewe ya wenyewe, uje ufanye yako, uadopt, ufanye nini? Adopt ukitaka kusaidia, na sio uadopt aje akusaidie. Unaweza kuja una adopt lakini anakunyonga na unazikwa tu, na mtoto ulioadopt aje akusaidie. Nyinyi ambaye ni wachanga hamjajua mengi. The only place that is good ni mahali iko Bwana. Yule mtu anajua Mungu, yeye iko stage mbele sana na dunia hii mnaona. Ndio sababu tunaweza kuwa na youth kama wale wako 21 years, 18 years, very youth, but they are virgins. Msiniangalie. Sio virgin ya mwili hii, ni virgin ya ndani. Hawezi cheza na mtu. Tunaelewana nyinyi? Kwa sababu they are children of God. Watu ambaye wako dunia hii na wanawakilisha ufalme mwingine. Pana kaa kama unawakilisha ufalme huu. Ufalme huu uko na mambo yake na interest zake. Na ndio sababu when we are serving God in any capacity, si mumesema sasa mnainua capacity? I will teach you today. Hakuna capacity utainua ikiwa hutafungua macho. Praise the Lord. Si mtu anasemaga nimeokoka na anakunywa? Si mtu anasemaga nimeokoka na anafanya mambo yake? Kwa nini anafanyaga hivyo? Ni kwa sababu yeye mwenyewe, haleluya, kile anasema hakijaingia ndani yake. They are not converted. Praise the Lord. To be converted is to turn back. Ukisikia dhambi unasikia ubaya. Ndio Bwana analetanga kitu kinaitwa huzuni. Unasikia huzuni ukifanya makosa. Kuna watu unasikia huzuni na wanafurahi. Unasikia? Yaani wanatendaga dhambi na hawapati huzuni. Ha? Kama ni kijana, nasema mimi ni jogoo. Niko na girlfriend 20. Si ni jogoo? Haoni uba. Kwa Sababu is still blind. Tuko pamoja? Leo nilifanya kitu nikija ambaye sijafanya hiyo njia yote ya Mombasa Road, ile super highway. Nikaja nikaona mtu mwanaume ananifanya namna hii. Nikajiuliza, mi mostly sipeangi wanaume lift tafadhali, na sikuwachukia wanaume, manake ndani yenu mnakuwaga na visu na mnakuwaga saa ingine na bastora, lakini mwanamke nikimwangalia hivi nione hana kibeti kubwa, naweza nikampa lift njiani, manake kabla yeye hajalete shida nitakuwa nimeruka nje. Lakini wanaume hapana. Lakini leo nilipatia jitu lift, nikasimama, akaingia. Alipoingia nikasikia kumwangalia hivi ni jitu, uso ni bovu, ni kama amelala kwa mtungi ya pombe. Na njia yenyewe tunaelekea ile njia kutoka wale wanajua Lenana, tukielekea Kibera. Nikamuuliza unaenda Kibera? Akasema ndio. Nikamuuliza wewe ni mkora? Mungu akitaka useme kitu utasema. Nikauliza wewe ni mkora? Akasema mimi si mkora, sijaiba kitu ya mtu, lakini you look like one. Unaonekana kama mkora, lakini nimekupa lift nikwambie iko sababu. Ukila kitu ya mtu aliye machozi imwagike chini, hakuna siku wewe mwenyewe utayafaidi. Nataka uniambie, umeshaona boma ya mkora, ya mwizi? Niambieni hata nyinyi. Umeshaona boma ati hii bibi mrembo namna hii, hii watoto wazuri namna hii, ni ya ile mwizi sugu anaitwa fulani? Hakuna kitu kama hii. Hata hii watu ama wapi, they end up miserably. Mnanielewa nyinyi? Sema mimi nimebarikiwa. I may not have money, sema hivyo, but I have peace of God. That is the spirit of a child of God. Sio kuangalia vitu ya dunia hii. Nikamsomea. Naturally katika gari yangu huwa niko na change ya 50 bob na 100. Manake iko watu wengi, unasimama unaleta kabakuli. Huwezi kupeana ngiri. Utapeana ngiri ngapi kabla huja? Sasa unaweza kuwa na 500 umechange 50 50. Manake mtu wa gari anasemekana iko na pesa. Sasa hapa nilikuwa nimeweka katika mlango kuna kamfuko hapa, nimeweka 100. Sasa ile mwizi tulipoenda nikamwambia leo nakununulia chai, nikampa na usiibe kitu. Akaniambia asante sana mzee, umenisaidia. Unasikia wewe? Roho wa Mungu akikwambia kitu, I'm sure that man. Na nikamwambia mimi ni mhubiri mimi. Unajua sio mimi, ni wewe ukae mahali unaonekana huko.
Najua nashindwa kusimama. Mnamuona? Okay, asante. Isaiah 6. Hebu soma hapo nisikie kama ni hapo. Kama si hapo atakwambia.
Yes. Yes. Wa kwanza. Neno linasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia. Aha.
Ndio hapo. Sema na afya.
Tunasoma Isaya 6 mstari ni wa kwanza, neno linasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaa hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi.
Yes.
Dunia yote imejaa utukufu wake.
Yes.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Yes. Yes.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Yes. Keti chini.
Haleluya.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa ajili ya neno hilo, manake ni pumzi yako. Bila kupata ufunuo kutoka kwako Bwana, hatuna maneno ya kueleza maneno hayo, lakini wewe Mfalme una nguvu na uwezo ya kufundisha nafsi zetu, ili Bwana tukaelewa kile kilikuwa kinatendeka wakati mtumishi wako alikuwa anakaa chini ya Uzia, akiwa Bwana hata hakuoni, akiwa anakaa kama kipofu, kwa sababu mfalme alikuwa ana jambo la kumzuia. Lakini alipoondoka, macho ya mtumishi wako ikakuona wewe, na ikaona nguvu zako, na ikaona vile ulivyo. Na paka akafika wakati akalia, akasema, ole wangu, manake nimeona Bwana na macho yangu. Akawa anangojea hata kufa, kwa sababu aliona utakatifu wako, akijiangalia, akijipima na ule utakatifu wako, akajiona ni bure, akawa ni wakulia. Asante Bwana kwa sababu neno lako huwa ni taa ya miguu yetu na pia ni hekima kwa maisha yetu. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Sema amen. Amen. Kila wakati, praise the Lord, kuna kitu una esteem ama unainua kuliko Bwana. Kuna kitu umeinua kuliko Bwana. Kuna kitu unapenda kuliko vile unapenda Bwana. Unakumbuka maandiko yanasema ya kwamba apendaye mamake, apendaye rafiki yake, apendaye nani ama nani kuliko mimi, hafai kwa ufalme wa mbinguni. God does not like second place. Nyinyi ambaye mumependa fedha to an extent whereby huwezi kutumikia Bwana na fedha zako, huwezi tumikia Bwana na nguvu yako. Yaani there is nothing you can give God isipokuwa ni kile. Nani alisema hapa? Nafikiri ni Deacon Karen alisema ya kwamba msilete nguo hapa ile umekosa mtu ya kutupa. Amen. Usilete nguo hapa tusaidie mtu nayo na wewe mwenyewe huitumiangi. Haleluya. Tunataka ulete your Sunday best. Ulete your Sunday best hapa tupeane, ndio ikuume, Mungu aone vile umeumwa. Haleluya. Ili atende kazi. Lakini you are so reluctant, comfortable. You give what you can afford to lose.
Hata huwezi poteza usingizi wako ukaomba, huwezi poteza usingizi wako ukatembelea mtu wako na shida. Yani you are self-centered. Unless vitu kama hiyo ikufe kwa maisha yako, you will never see the glory of God. Hutaona utukufu ya Bwana ndio utubu dhambi zako. Haleluya. Utakuwa tu kuna kitu iko hapa. It took God to remove a king. Nĩmũiguaga? A great king aondolewe ndio mtumishi wake aweze kuona, ili akishaona anene. If you have nothing to give, that's why you don't preach even to where you stay. Hata huambiange, kama wewe ni mwalimu huambii walimu wengine, kama wewe ni mtu ya Gikomba huambii watu ya mitumba, kama wewe ni nani? Ni karani. Huambiange makarani wengine. Nyinyi kina mama mkienda kwa kliniki mkipanga laini mnaongea tu habari ya masindano ya last year, hii mtoto yangu atapigwa sindano ingine nini. Hakuna mtu anaongeanga kwa sababu mungali vipofu mpaka kitu fulani ikufe kwa maisha yako. That's why I told you kuna watu hawajaruka mwaka, because the same behavior ulikuwa na behave last year is the same today. Umeruka mwaka gani? Wewe umeruka tu juu kurudi chini ukarudi tu mahali ulikuwa. Unajua dunia inaendaga round. Unaweza fikiri ukiruka juu kabisa utakuta mahali unasimama imefika huko, uanguke mahali ingine. Hakuna. Ukiwa na hiyo roho utaanguka tu mahali ulikuwa. Vile una cling, eh? Hata nyinyi kina mama. Yaani bwana yako akiwa pale unakaanga hivi. Hata oh, unakimbia kutoka kwa mama. Bwana amefika. Acha tukimbie. Tukimbie chai. Tumfanyie. Ni mzuri tu kabisa. Lakini je, mama mmeoleka, utakufa wewe. Unatakiwa uone Bwana mbele ya Bwana wa mabwana. Unasikia Yesu anaitwa Bwana wa mabwana. Wewe unapenda Bwana namba 2, unasahau namba 1 ya Bwana. Unatakiwa at least ujishughulishe. Ufanyage kitu kidogo tu hivi. Hapo nje wewe toka. Nimeona kina mama wanaitisa vitambaa kwa wanaweka hapo nje wanauzauza. Yaani fanya kitu. Pana kula tu ugali imeletwa na Bwana. Mama Mora, usinikuti vibaya. Nasema ufanye kazi. Hata kama umeoleka, ufanye kazi. Toka hapo nje, weka mayai 2. Inunuliwe na jirani. Wacha niwaambie the best. Na mkitaka hata finances munifuate. Unaona hii peremende iko na miti. Inaitwa lollipop. Hata jina sijui, manake mimi sina mtoto ya kuweka hiyo. Naonaga ikiwekwa. Uende ununue mingi uweke hapa nje na karai. Naona kaa kwa mitaa. Watoto ya jirani watakuja kununua wapi? Sasa pesa zote za majirani yako itakuwa ikija kwako. Pesa yote ya majirani itakuwa ikija kwako. Kwa maana wewe iko na kitu ambayo watu wanafanya. Lakini ukinyamaza tu hivi, naweza fanya Bwana Mungu akupende aondoe Bwana. Akupende sana aondoe Bwana. Na usiende kwa barabara ukafikishe nguo hapo. Unajua wale wameshindwa naendaga Bwana wana. Naona hiyo nguo yao inafika hapo. Ndio mabwana wale wako na gari wapite wamwambie. Niliuliza malaya moja, kwa nini wanapigaga malaya? Iko shida, iko watoto, iko nini? Kamuuliza, ukiwa bwana utauza nini? Unajua mimi niko maswali ingine, unaweza fikiria mimi nakutusi. Kama huna bwana utauza nini? Si bibi anakufaga anawachia mtoto, bwana mtoto.
Ataenda uchi barabara ndio alishe mtoto. Wanawake, msitudanganye ati ni njaa mko nayo. Hiyo ni kitu mko na shida nayo. Na lazima tukiruka mwaka hii itoke katika jina la Yesu. Kila mama afanye kazi. Hata kama ni kidogo namna gani. Nimekwambia kazi ya pelemende hivi. Na mimi sidhani iko pesa mingi hiyo. Tuko pamoja. Yaani do something in case bwana dropped sick. Hata fare ya kwenda kumwangalia Kenyatta National unapewa na Yuanikos. Anza kuamuka sasa. Bwana asifiwe. Unless that attitude dies, you'll never see God. Mungu anaonekananga wakati there is nobody. Wakati unazingirwa na mapesa, wakati unazingirwa na Bwana very rich, Bwana kazi yake ni mzuri. Hallelujah. Kama mimi nilipelekwa Mombasa na 5 days na watoto wale nimezaa. Najua kwetu tuna methali inasemanga kuzaa si kunyia. Ukikunyia mavi haikusaidii, lakini ukizaa mbegu inakusaidia. Ni kweli ama si kweli? Mnanielewa? Mimi nilikataa ndege kwa hii wasiwasi ya uzee. Naenda na SGR. Nikakaa siku hiyo ndio nilijua kuna nyumba inaitwa Villa. Hii villa iko na 5 rooms, 5 bedrooms. Tunaenda na 2 families zangu na watoto yao na wengine, tunakaa nyumba ambaye tuko na chef. Sisi gari inasimama nje, tunatembezwa kwa bahari, wale wanajua kuswim wana swim for 5 days, tunarudi, tunasema kile tunataka kula. Huko ndio nilipikiwa chakula, ndizi kumbe hukarangwa. Kuna ndizi hukarangwa. Nilikulia huko Mombasa, ndizi inakarangwa. Sisi tunajua hata si matoke, matoke ni hii ya kukafanyia. Hii ni ndizi inakatwa vizuri. Hata iko supermarket niligundua ndizi ambaye huwezi imeiva lakini huwezi kula, iko ngumu. Kumbe ni ya kupikwa. Muamuke, muone. Unasikia wewe? Ukipelekwa mahali unasoma. Unaona sasa? Kwa sababu Bwana akikutendea kitu, praise the Lord, mpaka usungumuze wazi, ndio Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo na wewe kama ungali unashikilia ile kanguo kako kamoja na kameshonwa upande, huwezi patia mwenzako, Mungu atakufanya ukae na hiyo koti mpaka mwaka ingine. Na I want to see people now changing this year. Wale ambaye hawezi tumikia Bwana, kuna njia nyingi za kutumikia Bwana. Moja ni kama vile youth wanafanya hapa. Youth wanaweza kuwa hawajaajiriwa, wanatafuta kazi, lakini wanapeana kile wako nazo. What you have give, what you have you give. Kuna kina mama wanatakiwa waje wafungue wa nini hapa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini huwezi sema mimi sina. The Bible inakataza mtu kusimama mbele ya Bwana mkono mtupu. How many people wanasimamanga mbele ya Bwana mkono mtupu? Si ni wengi. Hawana testimony, hiyo ni mkono, hiyo ni mkono mtupu. Hawana kazi anaweza fanyia Bwana, hiyo ni mkono. Hawezi tengeneza hapa. Hata hawezi pigia pastor, anangojea pastor aje na fiery message na hujampigia kasimu kumuuliza mchungaji ungali iko. Yaani unambariki tu, anasikia, ana mtu anamuwaza. You people are so much gentlemen. Gentlemen kidunia. Na mkija hapa sasa mkute hakuna mtu hapa. Hakuna hapa mbele ni mtu ya keyboard tu. Mtaanza kuomba hapa msunguke, wengine nakimbia msunguke. Ifike saa 6 hakuna mmoja wenu anasema brethren, hatuoni pastor, we don't know what happens. I have the word of encouragement. Kaeni chini. Hakuna. Manake iko mikono mitupu. Don't go to the house of God mikono mtupu. Mimi huambia leaders, ukitoka kwa nyumba kuwa na message. Saa hii tukiita huyu, tukiita huyu, tumwambie yule alikuwa anaandikwa kuhubiri, haleluya, ameshindwa kuja. Kwa hivyo wewe ndio tahubiri. I told you the other day, nilienda na bishop wangu wa zamani.
Tukaenda mazishi huko Nyeri. Kufika ile mazishi, mimi ndio nambeba na gari yangu aina ya, I mean, sio RAV4, Peugeot station wagon. Tunaenda hivi, yeye iko hapa. Tunakuta watu wametoka hapa mpaka Meru. Tuliposhuka tu chini kufika pale akaniambia, unajua wewe ndio tahubiri, mimi nizikane. Sasa utaenda wapi? Milimani kwanza. Uahirishe mazishi kwanza ukaabudu. Lazima uendake equipped if you are a child of God. Ukiitwa, whatever message comes in your heart, unaambia watu. Lakini nilisikia kitu kinaniguza. Kwa hivyo Bishop, tembea mbele, mimi nitarudi. Nikarudi kwa gari kidogo. Basi nikachukua Biblia kama hii, nikafungua kitabu cha Thessalonike, inaitwa Thessalonike. Nikafungua hiyo. Nikakuta mahali panasema wale ambaye wamekufa ndio watafufuka kwanza. Katoka hapo kama mtu ambaye amejaa. Sasa sikia bishop ndio anaitwa. Alafu bishop anasema hapa tuko na mtumishi wa Bwana. Ni kama mtumishi aliambia jana. Ni kama mtumishi amempa wiki ya kufunga na kufast. Hapa tuko na mtumishi wa Bwana. And I do believe he is a mighty man of God. He has the word of God. Welcome, Pastor Simon. Nitaamuka pole pole. With that introduction, niliamuka na speed. Nikaenda pale nikasema namna hii. Nikatoa ushuhuda wangu. I preached. Watu ya huko waliambia bishop tufungue kanisa hapa. Wasikia message iko na power. It is not my power. Kwa hivyo endaka na neno la Bwana. Hapana enda mkono mtupu hivi hivi kienyeji. Siku moja nikaambia watu Yesu ni Bwana. Na nyinyi hapa wale hawajabatizwa na jina la Yesu wajue hawabatizwa kamwe. According to Acts chapter 2, 37, 38, you must be baptized in the name of Jesus. Tunaelewana na nyinyi? No any other baptism. Jesus was talking in parables. Everywhere he was going, he was talking in parables. If you put Matthew 28 and verse 19 kuteremka hivi, ile nasoma ukabatize katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Jina moja tu ya Baba, ya Mwana na ya Roho Mtakatifu. Which name is that? Yeah? Jesus is that name. Where do I get that information? Go to John 14. Hallelujah. Najua huyu alitupa changamoto tuseme memory. Tunaweza sema 10. Anasema hivi, hey, niangalieni. Don't let your heart be troubled, believe in God. Semeni amen. Believe also in my Father's house. Ingine anasema rooms, ingine anasema mansion. Praise the Lord. Hallelujah. I go and prepare a place for you. Hallelujah. If it was not so, I would do what? Have told you. Ningekuwa nimekuambia kama hakuna kitu na kuwekea. Ningekuwa ni hallelujah. Tukiendelea hapo chini akasema, and you know the way of where I am going. Thomas rose up and said, we don't know where you are going. So how can we know the way? Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. Period. Wakati ulitengenezwa udongo tupu wewe, Mungu akaweka pumzi yake. Jesus is saying, yeye ndio hiyo pumzi, manake you became a living soul. Tunaelewana na nyinyi? Then somebody else akasimama akasema, show us the Father. Unanielewa nyinyi? Huko nyinyi mumesoma huko nyuma mnasikia? Show us the Father and it will be sufficient for us. Jesus told him, have I been with you for so long, Philip, and yet you don't know me? Don't you know the one who has seen me has seen the Father? How come you ask me to show you the Father? Mnasikiaga nyinyi? The people who left Misri or Egypt and they went to Canaan.
The one who crossed over. Hebrew means crossing over. Praise the Lord. The next one is Jews. Who are the Jews? Jews means remnant. The people from Babylon, hallelujah, wale ambaye walinusulika ndio wanaitwa Jews. That's why the Bible says, not all Israelites are Jews. Mnasikianga hivyo? And now who are the Israelites? The Israelites are those people of the lineage of Jacob, of the 12 sons. Those are the Israelites. And we are today Israelites, hallelujah, praise the Lord, because of our faith in Jesus Christ. Tumekuwa grafted. Kama vile Jacob alikuwa katika ahadi za Abraham, naye watoto wake wote wale wanaamini Yesu wanakuwa grafted, wanakuwa ni watu wa ahadi. Sisi ni watoto wa ahadi. Tuko pamoja. So the Bible says, when Jesus was talking to the Samaritans, ilifika mahali Samaritan woman akamuuliza, you Jews say, she started this way, we Samaritans worship the Father in this mountain. But you Jews, you say one must go to Jerusalem. Then Jesus said, hallelujah. Are you listening what Jesus said? Jesus said, the time is coming and now is, when the worshippers will not go to Jerusalem or to this mountain. Nisikilize nyinyi mnasemanga kama watu wa Israeli. Maandiko nasema, the time is coming and now is, when the worshippers will not go to Jerusalem or go up this mountain. Praise the Lord. Praise the Lord. For God is a spirit, and he is seeking, hallelujah, the ones who worship him in spirit and in the truth. Praise the Lord. God is looking for a people, not to praise and worship, not wahubiri kama mimi. He is not looking for such. He is looking for true worshipers in the spirit and in the truth. You can be a worshiper, but you don't have the truth. Ndio watu wanaruka ruka namna hiyo. Kuna mtu katika kesha moja aliniangusha. Anakimbia kutoka huko mpaka huko. Ni kuomba, kuomba, kuomba. Mpaka asubuhi amechoka. Lakini ukimwambia kitu ya Mungu hakuna moja anafanya. Ikifika ni kupeana kwa masikini hawezi toa ng'ombe. Ikifika hata ni kuombea mtu hawezi omba. Ikifika ni kusoma neno hana time. Ikifika ni kwenda hata fellowships hana time. That is a person, hallelujah, who is a hearer of the word, but is not a doer. Mnanielewa nyinyi? Is a hearer, is not a... Hebu soma John 8 verse 30, 31. Ndio nimsomee prophecy moja mwende nyumbani. John 8.
John 8. Tunasoma Yohana 8.
Johana 8 muhali ka 30 nginya 31. Hawa ni Wakikuyu.
Amen.
Kwa Wakamba sijui nitasema ama niongee Kikisii.
Tunasoma Yohana kifungu cha 8 mstari wa 30 hadi wa 31.
Aha. Eni.
Neno linasema hivi: naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini.
Yes.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu,
Twende pole pole. Nyinyi mkikaa ndani yangu
yes, nyinyi mkikaa katika neno langu,
na mkae ndani ya neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tena mtaifahamu kweli,
na mtajua ukweli yote,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
na hiyo ukweli itawaweka huru. Keti chini.
Amen.
Kuna watu, that's why wakati our brother was leading us in giving, alisoma 2 Corinthians 9 somewhere there, akasema ya kwamba mtoe vile mnakusudia, sio kama kushurutishwa, kusukumwa, Lakini iwe natoka kwa moyo ya. If you are converted and you are a child of God, praise the Lord, you will know the truth. And the truth is Jesus. And Jesus is the word of God. You will know the word of God. When you have the word of God, you will not have any problem if you are converted to act according to that word. Now, let me tell you, wale watu ambaye hawatakaa ndani ya Mungu, prophecies zitatolewa mingi, mtasisimuka, mtaimba na hakuna ng'o. Simply because you have no word of God in you. Unasikia? Wewe utasikia. Kuna mtu mmoja aliniambia zamani, alikuwa akiona sausage analia. Msiniulize ni nani. Akiona sausage analia. Na siku hizi zinajaa katika nini? Ile safe inaweka kwa sausage inaitwaje? Safe ya sausage ni fridge. Freezer. Zinakaanga huko na hakurangi. Na zamani alikuwa anaona zikipita anatoa machozi. Si ni kubarikiwa? Nyinyi mkitaka kuona abundance, lazima muobey the word of God. Hapa ni Yesu anasema, mkikaa ndani yangu na neno langu likae ndani. Kukaa ndani yake sio kulijua. Ni muiguaga. Acha niwaonyeshe kukaa ndani yake ni kufanya nini. Unajua you people have memory verses. You have memory verses. Kitabu cha James. Hebu soma James 1. Tuone James 1. Niangalie na mic. Unajua mimi hubiri ile kitu imeingia ndani ya moyo wangu hata siangalia. Haleluya.
Amen.
Hebu soma 1 to James 1:23.
Yakobo 1 mstari ni wa 23, neno linasema hivi: kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Hiyo acha. James 2:20. Endelea kushikana na mimi. Kuna wakati masaa ilienda.
Turuke twende Yakobo 2:26. Neno linasema hivi. Aha. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo nayo imani pasipo matendo imekufa.
Keti chini.
Amen.
Wakati Yesu anasema neno langu likikaa ndani yako, utakuwa mtumishi wangu ama utakuwa mfuasi wangu. Tuko pamoja? Neno linakaa ndani yako, maana yake ndio linatawala huko ndani. Neno lake ndio taa ya mahali popote unaenda. Huwezi kujikuta mahali useme hapa ni Mungu amesema nije, na ni mahali ya mateso na mambo isiyofaa. Kwa hivyo anasema mwenye kusikiliza Na utiifu. Lazima utii Bwana. Hata kama wewe ni inspekta wa polisi, na Bwana anatengeneza ile scrap. Sasa akija nyumbani ametoka, wewe ni polisi umehogwa, unajua makosa. Ukifika nyumbani unasema, nilikuwa na hiyo ilikuwa ya ndani. Praise the Lord. Kwa hivyo ukiwa hutii neno la Bwana, usitudanganye hapa wewe unakaaga na Bwana. Wewe ni jangili kapocha, unakaa karibu na sisi. Wewe ni dhawani, unangojea gano ifikie wakati wa kuchaguliwa. Kwa nini ndugu yangu huwezi luka mwaka hii? Sitakushitosha na hebu soma unabii ule nilisema wa mwisho, Isaiah 6:0. Kwa maana kuna kitu nataka mufanye. Sitaki hapa mtoe tu ushuhuda hapa kwangu. I want to see the results. Na kabla hujasoma hiyo, enda nje. Wewe enda nje. Ukikuta watu ya hapa hii hall wako nje, walete yote hapa. They must hear with us. Angalia Katoi. Sitasoma mpaka nyote muingie hapa ndani.
Hallelujah.
Kuna wakati naweza kuwafunga na kamba mpaka msikie. Ama nishike sikio namna hii ya kiroho. Maana yake nataka turuke mwaka. Tutaruka hii mwaka namna gani? Sasa tunaenda kujenga. I am believing God, nitatafuta mgeni. Pesa yangu yote haitoshi. Nitatafuta mgeni. Na wewe tafuta mgeni. Yule mwingine mimi ni kwenda naenda. Why am I concerned na mimi naenda? I can relax and say shauri yenu endeleeni. But I have a kingdom. I have a kingdom to seek. Niko na ufalme natafuta. Mimi si wa dunia hii. Niende nikakae kitako hivi, nioe bibi ingine. Si nimeretire? Mtu anaretire anakaaga vizuri. Anakula nyama choma. Nitaji hakuna eh? Walete yote hapa ndani. They will answer questions. Waambie hakuna kuhubiri. Kaa chini. Niletee mwingine. Hakuna mwingine. Kaa chini hapo. We, shika yeye sikio padi hivi. Ene wachana na yeye, ni bibi ya wenyewe. Nataka kila mtu asikie. Hebu soma hiyo.
Tunasoma Isaya 60.
60.
60.
60.
Yes. Hiyo ni 60.
61.
Oh.
Anza moja.
60.
60. Hakuna 60. Isaya hakuna 60.
Oh, aha, nimepata.
Moja, kuanza moja.
Okay. Yes. Tunasoma Isaya 60, kifungu ni cha 60 mstari wa kwanza.
60.
Inaitwa 60.
Eh? Oh. Nisameheni. Hebu soma.
60 mstari ni wa kwanza. Neno linasema hivi: Ondoka uangaze,
Ondoka uangae,
kwa kuwa nuru yako imekuja,
kwa sababu nuru yako sasa imefika,
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzingira.
Maana tazama, giza litaifunika dunia,
Giza itafunika dunia yote.
Na giza Aha.
That is a warning. Dunia inakuja kushika dunia yote.
Na giza kuu litazifunika kabila za watu,
Na giza hiyo makabila mingi watafunikwa.
Bali wewe atakuzukia wewe. Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Kaa chini.
Amen.
Hiyo ingine ni kuongea, nitaongea. Sikiliza wewe, unataka luka mwaka. Bana luka mwaka kijinga. Nitarudia hiyo manake ni mzuri. Hapana luka mwaka kiji. Si vile ulikuwa na luka lukanga namna hiyo, uendelee kuruka luka namna hiyo. And you are saying ati mlitafsiriwa, mliambiwa prophecy ati hii mwaka ni ya abundant, na wewe ungali iko kwa gunia. Maandiko nasema kwa Kiingereza, arise, arise, Ni utoe miguu kwa ngunia, uondoke kwa kitanda, uondoke kwa ujinga ule wote umekuwa nao last year, ndio uweze kushine, ndio uingie kwa hiyo prophecy. Huwezi kuingia kwa hiyo prophecy ukikaa hivi. Ati vile ulikuwa unajificha jifichanga watu wakifanya kazi ya Mungu, wewe iko karumaindo. Haleluya! Najua mimi naenda, nataka niwaachie kile kitu mtanikumbuka naye. Mnanisikia nyinyi? Lazima waamuke ili waangae, kwa sababu nuru ya Bwana imeku. Kwetu huko tuseme, hata nikiwa mimi siko nje, hujua tarehe 1 hufika saa 6 ya usiku kwa yale makelele. Na kwetu huko kuna watu wana vitu wanachoma zinapaa juu zikitoa masauti kama bomu. Ukiwa hujui unaweza toroka. Ati wanakaribisha na wanawakaribisha, wanaukaribisha na ile ujinga ya mwaka jana. Hakuna anaomba, hakuna anasali, hakuna anatafuta Bwana. Ni mwaka tu anataka aongezewe. Uliza mwenzako, mwaka unataka ya nini? Na wewe hugeukangi. Unajua hata nimeambia Bwana wakati niko seated pale, niliambia Bwana, Bwana, unajua niliweka ahadi, offering yangu nitakuwa, hata kama iko shida gani nitakuwa nikitoa offering. Mwaka hii nitaongeza. Ni mimi na Bwana yangu tunaongea, sio Bwana yako, ni yangu. Kama yako hakuna kitu mnaongeaga na yeye, hiyo ni mambo yako mwenyewe. Lazima niongee na Baba, nimwambie umenibariki hii muda yote na nimekuwa nikikufanyia kazi kutoka hapa. Shamba yako nimekuwa nikilima mpaka hapa. Saa hii nitaongeza niwe nalima zaidi. Na hiyo ndio ku arise. When you rise you shine. Kabla hujakuwa headman, kuna mtu anakujuaga kijiji yenu. Kabla hujakuwa MCA wa area yenu, kuna mtu anakujuanga. Hapa kanisani usipokuwa asha utembee watu wakuone wageni, watakujua. Lazima uwe unafanya kitu ndio ujulikane. Lazima uamuke. Praise the Lord. Sema ujinga ya mwaka jana nimekataa. Katika jina la Yesu. Amen. Wacha mapepo yote ya ujinga isikie hivyo. Unajua ujinga mkubwa ni kutoamini neno la Bwana. Maana yake najua it is very difficult. Kama mimi kuna jambo mimi hufight katika maisha yangu. Hakuna mtu hana kamuzigo ana fight. Hata mimi niko na kamuzigo na fightanga. Especially hii mwili niko nayo. Unajua mwili naongeanga. Mbona mnanyamaza? Mwili haiongeangi. Wakati kama leo niliuliza mama yetu hapa ya chai, nikamuuliza, hii tumaji umeweka sukari? Akasema ni asali. Nilijuaje? Si mwili ndio ulisikia? Kwa hivyo mwili unasikianga. Na mwili unatakaga kula vitu vizuri. Nani hana mwili unatakaga vitu vizuri? Mbona unashughulika na mwili wako kuivalisha nguo za maana maana? Isipokuwa ni hapa tumekataa upake mapua rangi nyekundu, ungekuwa nyekundu kabisa. Umejipaka kabisa. Dada yako pale, Bwana asifiwe. Maana yake wewe ni mwekundu na hakuna rangi. Umepakwa na Bwana. Praise the Lord. Na wale weusi, black is beautiful. Tuko pamoja. Black is so good. Tunaelewana nyinyi? Kwa maana kama kitu umepewa na Bwana ni ya kufurahia, sio ya kufikiria maneno. Sasa when I say arise, unajua I mean Isaiah, he was talking about coming of Jesus Christ as if it was that day. Na mtu ya Mungu naongeanga kile kitu kitakuja hata kabla hajapata. Wewe ungali tu pale unazunguka, unajua mimi kazi yangu haina mshahara kubwa. Yaani unazunguka tu pale, unajua kazi yangu, supervisor hanipendi, hata natakaga nifanye kosa anifukuze. Hiyo ndio kazi yako tu unaongea. Yaani negative, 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 negative. Mungu akikuangalia you are full of negative. Mwalimu nisaidie. Unaona? Yaani huna kitu positive. Maandiko nasema arise. Arise sio mtu unakaa chini hivi. Ni mtu anakaa akitazama mbele aonekane vizuri, kwa sababu ana vitendo vizuri.
Na ana matunda, anazalia watu ya maana. Praise the Lord. Unajua hii ni weakness yangu, nitawaambia. Mostly tukienda mahali, I don't declare who I am. Na mimi hutolewa katikati. Tunaweza kwenda mahali, tukae mahali. Mimi niseme hapa. Kuna watu wamekuja wako na maushuhuda natoka hapa mpaka Meru. Unajua kulingana na methali zetu Meru ndio mbali. Ushuhuda umetoka hapa mpaka Meru. Na mimi nakaa tu pale kama sijui. Nasikia mtu mmoja anasema, watu wote wamemaliza kuongea, lakini katikati yetu tuko na askofu. Hata sijui alijua mimi ni askofu miaka gani, sijamueleza. Nikatolewa nikawekwa hapo katikati. Ilibidi niongee kama askofu. Praise the Lord. Kwa hivyo ukishainuliwa na Bwana, hakuna mahali ya kujificha. Ukishaokoka hakuna mahali ya kujificha. Sikilizeni mimi vijana. Wakati unaokoka, haleluya, ndio temptation zitakuwa nyingi kabisa. Haleluya. Utakuwa naona kama juzi. Wacha niwaambie temptation moja. Mko tayari? Angalia mwenzako umwambie uko tayari. Tarehe 26 baada ya sikukuu. Nilisikia kuna wakati nasikianga nimekaa nyumba sana, sijatembea na gari hivi miguu nifanya fanya namna hii. Kuna mahali naendaga ni porini, ni njia lakini ni porini ya serikali, ni ya veterinary. Kwa hivyo hakuna wanyama, hakuna nini. Mimi naweza tembea na gari nitafute mahali barabara ni rami, kaa kando. Saa zingine niko na kadhamos kangu. Si mnajua napenda chai. Niko na kadhamos. Sasa nakaa pale na kunywa. Sasa this chukua hiyo. Sasa hii 26 nilikaa pale. Na munishike vizuri tafadhali. Nilikaa pale. Nikakunywa kachai, nikakunywa chai, nikaona gari aina ya ni Toyota, lakini ni Toyota ndogo kama hizi zinakuwa Uber, lakini sio Uber. Ndani yake iko na wasichana wangapi? Hii ni ngapi? Na wanaonekana kama nyanya. Weupe. Msiniambie ati weupe ndio urembo. Ha? Weupe kabisa. Nguo zimefika wapi? Walitoka nje. Walikuja wakaweka gari yao karibu na yangu, na wote wakatoka nje na makamera. Kamera ya simu. Hii mnafanyaga namna hii. Yaani wanajipiga. Anakaa hivi. Hapa mbele yangu hapa. Na nguo zimeinuliwa. Mimi sikufunga macho, niliona kila kitu. Mimi sikufunga macho. Walifanya wakafanya, dereva yao akaja kunisalimia. Akaja hapa kwa dirisha. Habari yako? Nikasema mzuri. Lakini nikawa careful. Akaniuliza, nyama choma hapa zinachomwa. Nyama choma zinachomwa wapi? I was single in the car. Na hiyo area yote najua. Nikamwambia mkienda na hii njia ukifika pale iko roundabout, usiende hivi, ende hivi, kuna nyama choma pale. Asema sawa. Wakarudi kwa gari. Kukaja vijana wanabebana pikipiki watatu. Wakaja kuwachokoza. Wakawa wanawajibu, wanawajibu, wanajibiana. Mimi nanyamaza tu pale. Walipomaliza kujibiana hivyo, kukaja sasa polisi. Sio polisi, ni kama army. Anabebwa na pikipiki na mtu mwingine. Wakafukuza hiyo vijana. Wakaambia hiyo wasichana, si niliwaambia hapa hakuna parking? Wakasema tuko tu tunasumbuliwa na wale. Saa ile wanaenda wakaniuliza, utakuja kwa huko kwa nyama choma? Nikamwambia yeye nitakuja. Wakaenda. Walipoenda mimi nilikaa hapo almost an hour. Si njia yangu ya kwenda ni hiyo. Sasa nikaanza kwenda. Nikakuta wanagoja jiani. Nikaja nikawapita bila hata kuwaongelesha.
Gari yangu kupita, wakaifuata nyuma. Tukaenda nao, tukaenda nayo, tukaenda nayo, nikafika kwa nyama choma. Nikasimamisha gari kando, wakaja wakasimamisha mbele yangu gari. Nikafanya hivi, msichana yule dereva akaja, nikamwambia sikia. Hapa unaona vile vijana wako na vile mko. Hapa ni mahali hatari sana. Hapa si mahali yenu ya kula nyama. Mnatoka wapi? Tunatoka Thika Road. Kuleni Kamakis huko ama mahali ingine, lakini hapa mtaona mbaya. Bwana asifiwe. Akarudi kwa gari. Aliporudi kwa gari, mimi nikawapita nikaenda. Hawakunifuata tena. Sasa wewe, nataka niulize wanaume, hiyo wanawake walitaka nini? Waliona mzee iko lonely na pengine angetaka kuwa entertained, na wanajua wazee wanakutakaga nyama choma. Kama ningekuwa aina yao, ningeenda sasa na matumaini, mi nitatumbuizwa, nisikie mzuri. Unasikia? Kwa hivyo majaribu yanajaa kila mahali. Kwanza wazee rika yetu ndio wabaya, ndio wanachokoza. Sisi hatuchokozi, ni kuchokozwa tunachokozwa. Sasa ananiuliza nyama choma. Ha? Na yule wa nyuma anatoa kitu anaweka kwa mdomo hivi, inatoka moshi. Hiyo sijui ni nini. Nikajua shetani amekuja na nyama yake. Shetani wamekuja wote. Sasa kila mtu hujaribiwa na level yake. Kama singekuwa na gari nikamzee kanaenda na bakora na inama, hawangesimamisha hiyo gari. Lakini hata hawakujua sina miguu, waliona tu mzee mpaka wapi? Na gari wanaona ni safi. Wakajua hapa iko mali. Kwani mbona hawakuniuliza soda ama nini, waliniuliza nyama choma? Manake wazee rika yetu dunia na wasichana kama nyinyi wanaendaga nyama choma. That is why the Bible says come out of them. Arise and shine. Otherwise kama ningekuwa na nyingine siku hiyo ningetumbuizwa vibaya. Tena sio mtu mmoja. Ni watu wengi. Na wako tayari. Alafu the next day wewe ni kama maiti tu. Manake hawa watakuibia. Utaenda nyumbani bila, pengine ni nguo tu utaenda nayo. Kama uko na, hata wanakuanga na kitu ya kufanya na hiyo ulale kwa gari. Na huwajui mmekutana barabara. Shida, kaa kwa Mungu. Praise the Lord. Roho wa Bwana, maandiko nasema neno la Bwana ndio taa ya miguu yetu, kwa maana ndio anatuongoza njia ya kupita. Angalia mwenzako, wewe unafikiri huna mwili? Umeokoka huna mwili? Kwa hivyo ile kitu iko mjue, unaweza kujaribiwa kwa any level. Inategemea who you are. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo come out. Hallelujah. Ukishatoka utende makuu. Bwana asifiwe. Hebu kuja soma hapa. Kila mtu asimame wakati anasoma. Simameni na miguu yenu miwili yenye afya. Mama hapana simama. Wewe kaa tu na katoto. Mwenye mtoto isipokuwa ni yule kijana ako na afya, kuna nguvu, kina mama wanaweza, wale wako na watoto. Umeona ni wapi?
Haleluya. Tunasoma Waefeso 5. Kifungu ni cha 5 mstari wa 13 hadi wa 17.
Soma tu yote, tutasikiliza tu, hakuna kuhubiri hapo.
Haleluya. Waefeso 5:13 neno linasema hivi: lakini yote yaliyokemewa, Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Yes.
Hivyo Husema, amka wewe usinziaye.
Wewe unalala kiroho, amuka.
Amen. Ufufuke katika wafu.
Utoke kwa kifo ya kiroho.
Aha. Na Kristo atakuangaza.
Na Kristo atakuangazia.
15 inaendelea inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen.
Amen.
Weka kitabu chini, usimame tu hivyo. Nataka niwaeleze, mwaka haukuji na baraka mnayetarajia. Itakubidi na wewe uwe kuna mambo unavunja vunja maishani mwako na kuna mambo unakataa na unawacha. Huwezi kuvuka mwaka the way you are na utarajie anything. You are like a fool farmer. Amelima shamba ndio, kwa maana wewe huja kanisani na unahusika kanisani kwa jambo moja ama lingine. But when it comes to rainy time, wewe hapana weka mbegu kwa ile mchanga umelima. Huwezi kutumikia Bwana hapa kwa praise and worship, kwa kuhubiri, kwa kuasha, kwa kufanya jambo lolote, hata youth vile mnafanya, kufagia hapa, kupikiwa chai, kukula tu. Praise the Lord. Na hakuna kitu unaondoa kwa maisha yako, ungali unalala. Praise the Lord. Lazima waamuke. Ukishaamuka utawacha upumbavu ya kwamba nuru imeisha kuja ikuangazie, ikuonyeshe njia ile itakuletea ufanisi. Praise the Lord. Utapokea ahadi zote wakati wewe mwenyewe umefungua macho ya kiroho. But as long as you remain blind of spiritual blind, hakuna wakati utapokea kitu kwa Bwana. Hallelujah. Sina wakati ya kukusomea kwamba faith without works is dead. Hata ukiamini namna gani Yesu ni Mungu, hiyo yote ni bure. Sina nafasi nikusomee Psalms 51 and verse I think 6 there. Mahali Daudi alipokosa anasema kama ni inaitwa nini? Sacrifice. Kama ni matoleo naweza kukutolea kwa sababu niko na mali ya kukutolea. Manake kuna watu wengine hutoa mali na wanafikiria ile masadaka yote wanatoanga itawasaidia. Haleluya. Ile kitu Mungu anapenda. Na hiyo wacha tusome. Ha? Hiyo wacha tusome. Hebu wasomee hapo. Ha? 51:6. Hiyo hata mimi nataka kusikia. Ndio nikae kama neno la Bwana. Psalms 51:6.
Haleluya. Zaburi 51 Mstari ni wa 6, neno linasema, tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni.
6. Tazama Unapendezwa na ule ukweli iko ndani ya mtu.
Nawe utanijulisha hekima kwa siri.
Na wewe utanionyesha hekima kwa siri. Endelea.
7 inaendelea inasema, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi.
Yes, endelea.
Unioshe nami nitakuwa mweupe kama theluji.
Endelea.
Unifanye kusikia furaha na shangwe.
Yes.
Mifupa ulioiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu. Uzifute hatia zangu zote.
Yes.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Yes.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Yes, ninapokufuata kabisa ukinisamehe nitafundisha wengine.
Na aha.
Endelea.
Na wenye dhambi watarejea kwako.
Yes.
Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa. Wewe hurithishwi na sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Ewe Mungu, hautaudharau.
Simamia hapo.
Amen.
Nataka utafakari kidogo. Huyu ni tajiri, ni mfalme. Na anasema Mungu hafurahishwi na dhabihu, otherwise angetoa. Lakini anafurahishwa na ile moyo umevunjika. Ile moyo uko tayari kusikiliza neno lake. Ile moyo ambaye, praise the Lord, umevunjika kabisa. Mahali pengine anasema, I am a holy God and I live in a holy place with the one who has been humbled by my word. Kama wewe hujatulizwa na neno la Bwana. Wakati naongea na wale newly married ama watu wamekaa na Bwana miaka 2, 3 mpaka 5, nawaambianga Bwana asipokujengea boma, pana kuwa na makosa kidogo na kimbilia watu ati wawaweke chini muongee. They can never never build your home. Wewe kwenda kwa magoti uite Mungu na yeye atahili your ndoa. Unaenda unajulisha watu makosa ya bwana yako ama ya bibi yako ndio ajulikane kwao ni wewe ni mubaya. Ati waje wakae chini wazee, hata pengine wengine ni madivorcee lakini ni wazee, waje waongee habari ya ndoa yako. Soma Psalms 127 utaona, sio usome sasa, utaona ndoa unless itengenezwa na Bwana. I thank God for the men who call their wives baby. It is so good to call your wife baby. Manake utamutusa kama baby. Umutuse kama baby. Unajua baby akilia haulizagwe maswali, ni matiti anapewa. Baby akilia ni matiti anapewa. Unasikia wewe? Na wewe ukiitwa baby na wewe ni mzee, wewe ni bwana, unaitwa baby. Wacha koti namna hii itolewe kile bibi anataka. Bibi atoe kila kitu. Si ni baby? Wacha baby aliye kwa koti akitoa pesa. Sasa hii baby gani unatesa? Baby anapewa. Baby akilia hata kama huko kanisani unatoka nje. Si ni kweli? When you do that, boma yako itasimama. Mimi niko na miaka 80, niangalieni. Na mimi I can tell you for sure, hakuna bwana mzuri kuliko bwana mwingine. Na hakuna bibi mzuri kuliko bwana bibi mwingine. Yote ni sawa. That's God. Hakuna rehearsal. Ati upewe bibi miaka 6 uangalie kama ni mzuri utupe, uoe ingine ile mzuri. Ufanye rehearsal. Ati ufanye majaribu kama exercise. Hakuna. Unaletewa mtu hujaona, unaambiwa ni huyu. Akiwa anakaaga hivi, unakaa hivyo mpaka mkufe. Hiyo ni yako. Akiwa anangorotaka usiku, atangorota namna hiyo mpaka wewe usikie kama music. Huh? Nyinyi mnashindwa na watu ya dunia. Kuna mtu ya dunia alikuwa anaibia bibi yake, akamwambia, alipotoroka kidogo akamwambia, mimi na miss ile kelele yako. Ile kelele yako napigaga mimi na miss. Ile naichukuaga kama kachubali. Wakati unapiga kelele nakuwa kama kachubali. Yaani ni mtu amezoea bibi mpaka bibi akikosa kupiga kelele asikiage mzuri, mpaka apige kelele anisikie kama kachubali kwa nyumba. Yaani unazoea bibi yako mpaka you can say what she will do next. Hata chakula ikija kwa meza unasikia bibi akisema huko, na hiyo mnapatia baba yako, najua hata kula.
Na ikifika kweli unasema iko chumvi mingi. Unasikia? Kwa maana amekuzoea upside down. Mimi mnakaanga kienyeji ndio tunatoa yuko hapa nataka pesa unaangalia hivi. Unaona? Yaani hiyo mnafurahi kwani hiyo ndio natendekanga. Ukiona Bwana hataki, iko mama niambie. Asubuhi unaona mzee anageuza hata mattress anatoa chini na haongei. Yaani anasuguka na mpaka anatoa blanketi yote anatoa. Mpaka bibi anamuuliza, iko kitu yangu imepotea. Bibi na nyamaza anamuuliza ama ni ile ilinifinya hapa nikalala pale. Hebu hiyo nione. Na wakilala alikuwa anasema hana shilingi hata. Sasa Mungu akatoa kibeti. Ulifungua ndani. Let me tell you, hiyo ni boma ina magawanyiko. Bwana akinunua shamba anaandika bibi yake title deed yote wawili. Kwani unangoja divorce ndio ujiandike title deed na mfanye kazi wawili? Kwa nini unakuwa mkora? Kwa nini wanaume mnakuwa mkora? Title deed iandikwe bibi na bwana. Tukifanya divorce tunagawana. Inua mikono yako nikubariki.